Sema.
Ndo kama hivyo, lakini nisamee babangu.
Sawa.
Na isitoshe baba, kweli mimi wakunuzia mbuzi kwenye gunia?
Sikudunia kwa maana hii unamaanisha?
Yaani unaniozesha mtu mwenye ujauzito
Lakini unayeongea una uhakika nayo au kwa sababu naona unatiririka tu, umeniambia maneno mengi kwa wakati mmoja kiasi kwamba nakuwa na sitofahamu. Sasa kwa maumbile yangu ya kibinadamu ya kawaida, manake sisi watu tulivyoumbwa wote, lakini kila mtu ana ile hali ambayo tayari automatic ameumbwa kwa hali ile. Kwa kawaida yangu na jinsi ninavyojielewa na maelezo unayoongea, sikuelewi. Sikuelewi vipi? Umepandanisha maneno,
kivipi?
unadai huna amani kwenye ndoa yako, si ndio?
Ndio. Yaani hata kunisikiliza bure mimi anisikilizi, kuwa kama ni nani kwake.
Na juzi tu nimetoka kuoza, si ndio? Sasa kama masuala kama hayo mwanangu, ngoja nikwambie, haya ni masuala ya kawaida sana. Umekuja kusema hapa ni vizuri, ni sharti pia kutokea tatizo, unaweza kwenda kwa wanafamilia, mojawapo ni mimi baba yake, lakini kuna mambo ya kuyafanyia kazi wewe na kujua taratibu nayafanyaje. Sasa mimi siwezi kukinzana sana na wewe. Na swala kusema mimba si nini, haya ni mambo ya wewe, kwani mkeo umpendi?
Nisingependa singefika hapa.
Na sasa mimi nitaongea na mshenga wangu aliyoleta posa, sawa? Shenga ambao ulomleta wewe hapa kwa ajili ya kuposa binti yako, alafu tutaangalia taratibu ambazo zipo za kisheria, sawa, bila upendeleo wa upande wowote, na kujua hii kadhia tunaweza tukaitoa vipi. Unasikia mwanangu? Kwa hiyo naomba wewe uwe na amani na mwanao, kaa vizuri na mwanangu, msipigane. Mimi nitayapitia haya, nitayafanyia kazi.
Sawa, mimi naondoka baba.
Haya, ona, umekuja kwa mkwe, hata kukaa kwenye kiti imekosa. Yaani mkwe unakwenda kwa mkwe wako huko wima kweli?
Kweli.
Ah.
Ndugu yangu msaliti, tangia uniite hapa nakuona upo bize kweli, yani uongei kabisa yani. Tatizo nini?
Unajua nini ndugu yangu? Kuna kitu kinanisumbua sana kwenye akili yangu.
Ongea.
Kuna mwanamke huyu yani ananiganda mpaka kero.
Mapenzi tena?
Ndiyo.
Ah, wewe rafiki yangu wewe. Wewe mwisho.
Toka nihamie nyumbani kwa mama, yule mwanamke ananipenda sana. Na kinachoniumiza kichwa zaidi, mimi nampenda sana Nuru. Nuru ndio kila kitu kwangu, wewe mwenyewe unafahamu.
Wewe kaa mjinga. Kuna kitu kimoja nataka ukifanye. Na masuala ya kupenda penda unataka uyaache. Mimi nakwambia wewe rafiki yangu. Wewe unapotea wewe. Kila siku mtu wa mapenzi tuangalia kwanza unavyokonda. Wewe uko hivi enzi hizo wewe? Ulikopo hivyo msaliti na kutegemea mimi ndugu yako? Eh? Mimi nakutegemea rafiki yangu, kuna leo na kesho. We Nuru Nuru na wewe. Sasa huyo mwanamke huyo anayekupenda, huyo ndo konki.
Ah?
Ah, ndo mwenyewe. Sio ah.
Kwa hiyo unashauri mimi yani mimi nikubali?
Kirahisi tu. Unakubali, unachukua mzigo, unavutia ndani, watu harusi. Mimi mwanangu nitakuwa kimbele mbele yani. Hilo jiko hilo. Lakini si mweupe kama yule au?
Sikia mwanangu. Mimi nimekuelewa. Usielewa. Mimi nimekuelewa sana.
Hujanielewa wewe bana.
Nitajaribu kufikiria niangalie nafanyaje hili swala. Hebu niache kwanza.
Ah, mimi hayo mambo ndo nakataaga kuna likizo. Wewe unanielekea mimi likizo. Hayo mambo ndo nakataaga mimi. Kama uliona swala lako hilo unaweza mwenyewe kulimiliki, usingeniambia wala nisingekushauri. Nimetoka huko mwenyewe mara baruti.
Malaria.
Ah, unazingua.
Bwana, hebu tuachane nayo basi. Naona tayari hapo ushaanza lawama kibao.
Ah, unazingua bana wewe.
Mimi nishakwambia hayo tushamaliza basi yaishe basi.
Ah,
No, sasa hivi utaanza kunitukana sasa hivi wao ukawie wewe.
nitaka kituo.
Ah.
Sasa koma tusi, koma sinakwambia usimame.
Ah. Kwa hiyo sasa unaenda.
Ah, mwanangu mimi hapa nimekuja kukusikiliza tu wewe.
Nuru. Nuru.
Mbona umelala juani hapo vipi? Unaumwa? Sinaongea na wewe.
Mm.
Unaumwa?
Ah.
Alafu niambie kwa sema mwanamke leo mwenyewe mimba nani? Nahitaji kuelewa mwenye hiyo mimba nani?
Lakini si nimekuomba samahani, nisamee.
Usinitafutie matatizo. Alafu sikia mwanamke, mimi sio chizi. Toka ufike hapa una wiki mbili. Sijafanya kitu chochote kuhusu mimi na wewe. Yaani inamaanisha haki yangu ya ndoa mimi sijaipata hadi sasa hivi. Alafu yeye kuniambia oh, una mimba. Una mimba, mimba kwangu wewe. Kwa hiyo umeamua na ndugu zako kunaweza kuniuzia mbuzi kwenye gunia. Kumbe una maana gani?
Lakini si nimekuomba samahani, nisamee.
Usinitafutie matatizo. Nijibu ninavyotaka. Na isikuongea naweza. Mwenye hiyo mimba ni nani? Mimi na sijafanya chochote, hiyo mimba imekujaje? Umesikia nikwambie kitu? Vitu vyangu mimi inabidi munigaie. Nishapoteza sana. Mali zangu munipe. Alafu we mwanamke, mimi siongei na bubu. Nataka kwenye kuolewa naongea mwenyewe. Ulikubali, lakini hapa nafanya kuongea uwezi. Sasa wewe unaongea.
Nisamee mume wangu.
Wewe inuka kwanza. Mwenye mimba nani?
Nisamee.
Wewe dada, mimi sio chizi. Wewe mwanamke, mimi sio chizi. Nishapoteza mambo kibao wewe.
Odi.
Naweza nikakuharibu nikakuacha nikaondoka.
Odi.
Karibu.
Habari kaka.
Safi kwema.
Mema, shikamoo.
Haba.
Shemeji sasa hivi?
Salama.
Sasa kaka, kazi mimi nishamaliza kuona nataka pesa.
Ah, sawa.
Kwa niko nahitaji hiyo hela maana yake nina dharura.
Sawa, nitakucheki. Ngoja kwanza na mazungumzo na shemeji yako.
Najua unazungumza na shemeji lakini na mimi mwenyewe nina dharura kaka, nataka niwahi.
Oa. Basa, na matatizo kwanza kwenye ndoa yangu, nisubirie. Nitakucheki. Naelewa. Sasa kwa nini umefanya kazi nisikulipe pesa yako ndugu yangu?
Tatizo nina dharura nataka niwahi.
Oa asije mambo akawa mengi. Oa pita hivi.
Sawa kaka, ila usikose kunitumia sasa.
Wewe. Au mjui hivyo jifikirie. Toka uje mimi mwenyewe sijafanya chochote. Hata kiangu ndoa mimi sijaipata. Alafu hapo sasa hivi mimi sijui. Wewe mjui kwa wewe umepata tu kama mali ya nani unasemaga wenyewe si mali ya nani umepata tu bila kujua, si ndio? Wewe umepata bila kufanya hicho kitu. Bora nifungwe mimi nakungoja nimalize nakuja kuua kabisa.
Sikupenda kugombana na wewe tu, kisa baba tunachana na wewe tu.
Una bahati umekimbia. Na usirudi tena hapa.
Kwa huyu kila siku tunagombana, kwa nini ananirusha roho?
Mshenzi wewe.
Huenda kuna kitu labda kwangu amekosa, ananiona koro. Siwezi
Ah, Choki.
Ehe,
Kama kawaida.
Fresh.
kama kawa.
Kama kawaida.
Kwa mandai
Kama kawa.
Fresh eh?
kama kawaida.
Vipi kwa?
Ah, fresh tu wapi?
Ah, tunaingia hapo bondeni kwenye mpira hapo.
Ah, yaani bora nimeonana na wewe Somba yani. Ina maana yule dada yako ndo mmemwozesha
Ndio.
kule katika ile familia ambayo mmemwozesha sasa hivi ndo yupo.
Ndio huko.
Sasa yani kuna siku napita katika harakati zangu nimepita maeneo yale na nkuta ule mwamu wako anamtishia tishia panga ule dada yako. Lengo sijui ndo apigwe, sijui lengo vipi.
Babu, maneno unayoambia kwanza ya kweli au unanizingua?
Na uhakika nayo. Mimi na uhakika nayo.
Unajua nini? Huyu tamaa zilimzidi. Na tamaa za kutaka kuvaa. Umemwona alivyopendeza sasa hivi? Kutokana na shemeji mpya, ana uwezo, kanunulia nguo kama hivyo, analizika. Na huyu ndo aliolazimisha ndoa ifike.
Sana ana uwezo hapa na vila tu kidogo kidogo fika ana uwezo basi.
Na kumbe ulipokuwa unang'ang'ania.
Ila lakini semaje yenyewe kuna kitu kimoja mnakosea. Unajua yani kwenye ndoa matatizo yapo. Hayo ni matatizo tu ya kifamilia kama wenyewe basi.
Sawa, ndiyo matatizo yapo, lakini sio sasa ya kushikiana na mapanga. Wewe unavyojua mtu anashikiana na mapanga hayo tena matatizo hayo tena majanga. Ila sawa, kwa kuwa wenyewe mmependa, haina baya basi, ngoja mimi nifike hapo kwake.
Tumependa wapi babu? Sema sikiliza swala mimi nitafikisha mzee.
Mimi kama mimi siwezi kulichanganua peke yangu.
Basi poa, ngoja mimi niingie hapa kati.
Hamna shida, singo tuingie mpirani.
Poa poa.
Ila sema ujue mwanangu inawezekana ikawa kweli hiyo.
Sema mwanangu wewe ulizidisha tamaa sana.
Tamaa basi neno mbona mambo peke
Sikupenda kugombana na wewe tu, kisa baba tunachana, ni wewe tu. Kwa huyu kila siku tunagombana, kwa nini ananirusha roho?
Hey, hey, nani? Ah, mwanangu wewe, njoo niko huku nyuma huku.
Huenda kuna kitu labda kwangu amekosa, ananiona kolo.
Vipi? Mbona umekuja umebadilika hivi? Umekunja uso, si umefanyaje? Unakuja kwa babako alafu haya, utokako huko.
Baba nitokapo hata sio salama.
Sio salama.
Yaani baba, mimi siwezi kukaa kwenye ndoa kama ile. Jinsi gani naumia kila siku, mume wangu sio mtu wa amani, sio mtu wa kuongea naye, sio mtu wa kupanga naye jambo lolote, na nikolomea ananiletea mimi usela. Baba, siwezi kuvumilia kwa kweli.
Sasa sikia nikwambie. Nasikia? Sikilize vizuri. Yaani uko hivi. Wewe ulichokuja kuniambia hapo, kilichokuleta hapa, hata sikielewa akilini mwangu akiniingia. Naona kama unaigiza. Yaani kuna vitu fulani unatengeneza. Sasa fanya unavyofanya. Waza unavyowaza. Utarudi hapa kwa minajili ya maagizo ya mume wako wewe yule, aidha akupe barua talaka uje hapa. Haya, barua unayo? Hamna, si ndio? Sasa sikia. Rudi kwa mume wako.
Baba, mimi sirudi.
Mimi na mshenga wenu nitakaa chini, tutayajenga haya mambo tujue yanakwenda vipi. Mimi tafuatilia masuala yenu na kuambia hivi, yani katika siku ambayo sijawahi kukuchakaza.
Siondoki.
Ha, leo ndio utanitambua. Alafu ngoja nikuulize swali moja. Hivi wewe no, una mimba? Una mimba? Una umri gani hiyo mimba?
Baba, mimi na ujauzito wa mwezi mmoja na nusu, na ndio maana tangu mwanzo nilikuwa napambania kuhusu hili swala. Nisikilizeni basi na mimi, lakini mlishindwa hata kunisikiliza. Ndio maana mimi nilikuwa nakataa kuolewa. Je, mimi nawezaje kuishi na mwanaume ambaye mimba sio yake? Yaani nawezaje kuishi kwenye ndoa kama hiyo baba? Mimi sirudi kwa kweli. Sirudi.
Haya, sawa. Nazoea. Uwe na mimba, uwe hauna mimba, uwe nini? Nenda kwa mmeo. Mmeo atakupa idhini ya kurudi hapo kwa barua. Haya, nyanyuka. Haraka, haraka. Nyanyuka hapo kufai hapo. Nyanyuka. Nyanyuka. Wote walipitia hivyo hivyo. Nyanyuka. Haya, nenda. Nenda. Toka hapa kwenda huko. Lete maagizo yako hapa. Na mimi sina akili.
Mzee.
Naam.
Kwa maongezi yote mlikuwa mnaongea, mimi niko hapo niko nasikiliza. Unajua nini mzee? Dadangu mimi tangu aolewe sijai kumuona hivi. Leo amekuja mdada analalamika kama hivi. Mimi nahisi kuna kitu hapa.
Inamaanisha
Yule bwana yule aliyekuja kumuoa hapa.
ndio.
Mimi nahisi dadangu kwa anateseka sana.
Sasa sikia mimi nikwambie. Wewe unataka kuanza kubadilika. Ndoa ina majambo mengi mwanangu. Ndoa ina misukosuko. Sasa mtu akienda kwenye ndoa anakaa tu normal tu. Fwa. Ndoa zina changamoto. Lazima ajifunze zile changamoto ambazo ziko kwenye ndoa. Kwa hiyo kama wewe mzazi, nakuachia usia huo. Umekaa na watoto wako wamekuwa wameolewa. Sio anakuja tu kidogo umempokea, anakuja kidogo tu umempokea. Wewe una akili timamu kweli? Yule mwanzo unataka kuolewa hapo, sio mambo yako kufanyia. Oh, sitaki ndoa. Oh, sitaki hivi. Oh, sitaki. Sasa sikia nikueleze sasa. Kaa akili yako, tuliza akili yako. Atarudi hapa kwa minajili ya barua ya kuandikwa na mume wake. Hiyo ndio sheria.
Okay, sawa.
Vinginevyo si.
Ulikuwa wapi?
Nilienda nyumbani
Kufanya nini?
kwa baba tu kumtembelea.
Mbona hujaaga? Umeenda kufanya nini? Wewe ushakuwa unaongea na bubu au sio?
Nisamehe.
Ulikuwa wapi? Au ndio umeenda kwa bwana wako alikutia mimba au sio?
Oa, sinaongea na wewe, ulikuwa wapi wewe? Ulikuwa wapi?
Nilienda nyumbani tu mara moja kumsalimia baba, nisamehe.
Mbona unaagaga leo, kwa nini hujaaga? Na umechelewa mpaka saa hizi. Kwa mimi hapa napika nikupikie wewe. Kwa hiyo unakatuletea ni mafia au sio? Ah, kwa hiyo mimi napika wewe nenda ndani unaenda kulala au umeshiba? Sema wewe. Subiri kwanza. Wewe dawa yako wewe nikupe dawa.
Sikupenda kugombana,
Wewe mtu kutafuta utafute kwa shida, kutumia matumizi nayo kwa shida, bora lawama.
kisa baba tunaachana. Ni wewe tu kwa huyu, kila siku tunagombana, kwa nini ananirusha roho? Huenda kuna kitu labda kwangu amekosa, ananiona kolo, siwezi kulazimisha
Jamani nisaidie.
Inaendelea nini?
moyo wangu mateso.
Kwa hiyo haya ndio maisha unaishi na dadangu. Subiri, unaenda wapi? Subiri, subiri hapo.
Naona kama unipendi, navyoteseka na mapenzi
Oya. Babu si petroli.
kwa hivi
Dada. Yaani mjinga wewe acha Mungu leo, yaani wewe utanieleza.
sikupenda
Yaani siku zote nilikuwa nahisi kabisa dada yangu lazima atateseka. Ni kweli kumbe leo utanieleza.
sikupenda kuwa hivi mimi, sikupenda kuwa chizi.
Oya. Sio fungo huyu. Ni binadamu huyu.
Oa, nimetumia pesa nyingi jue mwanangu. 1,200,000 ujue mpaka rafiki yao na mazingira ya kula, nauli, mahali, shughuli, kila kitu. Oa, usinifanyie mzamzaa kama hivyo ujue.
Yaani unanipandisha sauti mimi wewe. Wewe. Nitakubali. Unasemaje?
Kwa huyu kila siku tunagombana, kwa nini ananirusha roho? Huenda kuna kitu labda kwangu amekosa, ananiona kolo. Yeah. Siwezi kulazimisha kung'ang'aniza moyo wangu mateso. Angejua simpendi, angepita kushoto. Naona, naona, naona kama unipendi. We unaona, unaona Hivi, sikupenda kuwa chizi, sikupenda kuwa hivi mimi, sikupenda kuwa chizi, sikupenda kuwa hivi, sikupenda kuwa chizi, sikupenda kuwa hivi mimi, sikupenda kuwa chizi.